Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahi? Nyakanazi kambi 2025 tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Basi kwa sababu nimeweka utangulizi, nimewiwa kusema hivyo na sijui kwa sababu gani. Somo ambalo nahitaji tujifunze, nahitaji tuzungumzie ubatizo. Tutatumia muda mchache alafu tutaruhusu maswali. Tumia muda mchache tu alafu tutaruhusu maswali kwa ajili ya kujengana. Maana katika ubatizo hapo ndipo sehemu ambapo mwanadamu anapaswa kutambua. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 22 na ule mstari wa 16. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16.
Neno la Bwana linasema, basi sasa unakawilia nini?
Linasemaje? Ehe. Unakawiria nini?
Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina lake.
Simama ubatizwe. Ukafanyeje? Kwa hiyo kumbe kubatizwa, tunapozungumzia ubatizo tunazungumzia tendo la mtu kuzaliwa upya. Hebu soma kitabu cha Yohana. Yohana 3 anzia mstari wa 3 mpaka 5. Tunapozungumzia ubatizo tunazungumzia tendo la mwanadamu aliyekuwa ni mdhambi amekubali kuzaliwa upya na kuwa kiumbe kipya. Soma andiko sasa ndugu yangu.
Yohana 3:3-5 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Anasemaje? Hebu anzia juu kidogo pale kwa Nikodemo.
nasema palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Aha. Sawa.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, tunajua ya kuwa wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu.
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe,
Aha. Hakuna mtu anayeweza kufanya ishara kama za kwako.
isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Aha. Endelea tu.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu anajibu, anamwambiaje?
amin amin nakuambia,
Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Endelea tu.
Nikodemo akamwambia, awezaje
Akasemaje? Anawezaje mtu,
mtu kuzaliwa akiwa mzee?
yani mtu umri umekwenda, inakuwaje azaliwe?
Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili
Atawezaje kuingia tena tumboni kwa mama yake mara ya pili akazaliwa?
akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Akasemaje? Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Kwa hiyo unapoamini lazima ubatizwe. Lazima ubatizwe. Tumeona Paulo anatuambia kwamba kitendo cha kubatizwa ni kitendo cha kuoshwa nini? Dhambi. Maana yake ni mtu umekubali kuzaliwa mara ya pili na umekubali kufa pamoja na Kristo. Maana ubatizo ni kufa pamoja na Kristo. Nisomee kitabu cha Warumi. Warumi 6 anzia mstari wa 3. Ubatizo ni kukubali kufa pamoja na Kristo, ufe utu wa kale. Yaani wewe utabaki mwili wako, lakini utu wako wa kale lazima ufe pamoja na nani?
Na Kristo.
Soma andiko sasa.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, kumbe tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye
tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
kwa njia ya nini?
Ya ubatizo.
Sasa niulize swali kidogo la kichokozi. Mtu anayezikwa anakuwa amefanyaje? Anayezikwa anakuwa amefanyaje?
Amekufa.
Sasa huyu aliyekufa ameuawa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Waefeso. Waefeso 6 anzia mstari wa 17. Huyu mtu anayeambiwa afe atakuwa ameuawa na nini?
Waefeso 6:17. Waefeso 6:17 inasema,
Twende.
tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Ehe. Ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ni nini? Kwa hiyo kumbe mtu anaposikia neno la Mungu linamkata anafanyaje? Na mtu anapopokea Injili anatakiwa afe. Alafu anapokufa akubali kuzikwa pamoja na nani?
Na Kristo ya ubatizo.
Kwa njia ya nini? Ili anapobatizwa maana yake amezikwa, baadaye afanyaje? Rudi Warumi sasa 6.
Warumi 6 na Yona.
Tulikuwa mstari wa ngapi? Wa 3.
Basi inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Inasemaje? Endelea tu.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Tunazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Kumbe lengo la kubatizwa ambao ni mfano wa kufa pamoja na Kristo, anasema kusudi Kristo anapofufuka au alipofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Si unaona kumbe ubatizo una maana? Una maana, maana ni kufa pamoja na Kristo, ni kufa utu wa kale. Soma mstari wa 9.
Aya ya 9 inasema, tukijua ya kuwa
Anasemaje? Tukijua ya kuwa
Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena
kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi.
tena.
Hebu rudi mstari wa 6, kuna kitu nisikisahau hapo.
Aya ya 6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa,
Inasemaje? Sikiliza sasa, ambaye anabatizwa ajue neno hili ya kuwa
utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
ili mwili wa
Kumbe kinachozungumziwa ni mwili wa nini? Mwili wa dhambi ufanyeje?
dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ubatilike. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu na ndiyo maana ya kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ambapo pasipo kuzaliwa upya hakuna kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Yaani pasipo kukubali kufa ufufuke katika upya na uzima, alafu uache kutumikia dhambi. Hayo ndiyo makusudi. Hayo ndiyo makusudi ambayo Mungu amekusudia kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani, na sisi tunaomwamini tufe kwa njia ya ubatizo, tufufuke pamoja naye katika upya na uzima. Kwa hiyo ubatizo ni muhimu, na pale mtu anapaswa abatizwe ni pale tu anapofanyaje?
Amina.
Anapoamini. Nisomee kitabu cha Marko 16:15. Kwa hiyo unapoamini ukasikia injili ya kweli imehubiriwa na ukaona ya kwamba hakika huu ni ukweli, basi sharti ubatizwe kama unahitaji kupata uzima wa milele, kuonesha ya kwamba umekubali kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Soma andiko ndugu yangu.
16 aya 15 kitabu cha Marko.
Inasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Enendeni ulimwenguni mwote
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
aaminie na kubatizwa, alafu asiyeamini atahukumiwa. Kwa lazima uamini, alafu fanyeje?
Ubatizwe,
Ubatizwe. Wale wanaoamini na wabatizwi, anasema hao watafanyaje? Hawataokoka.
ataokoka.
Kwa hiyo ishara ya kuonesha umeamini ni kukubali kufanyaje? Ni kukubali kubatizwa, ya kwamba umekubali kuacha maisha ya dhamani ili uanze kuishi maisha mapya.
Kubatizwa.
Na ubatizo sio jambo tu la kuzamishwa. Unajua wengi tunajuaga tu kuzamishwa, lakini ina maana zaidi. Hebu soma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro 3. Waraka wa kwanza wa Petro 3 na ule mstari wa 21. Kwa hiyo tusiwe tunachukulia maana ya kudumbukizwa tu hivi sasa unatoka umefurahi. Tambua ni kudhihirisha ya kwamba umekubali kufa pamoja na Kristo utu wako wa kale. Umefika?
Waraka wa kwanza wa Petro 3 aya 21.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mfano wa mambo hayo
Analiseme. Anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo
ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi,
unaotuokoa sisi pia siku hizi.
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili,
Sikiliza hiyo point. Anasema sio kuweka mbali uchafu wa mwili ni nini?
bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Unajua ukiwa umechafuka hivi unapozamishwa unatoka ukiwa ni nini? Ukiwa ni msafi. Ana maana ya hiyo tu, lakini pia hata ndani huo umekubali, ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu, kuonesha ya kwamba umekubali kufa pamoja na Kristo na umekubali kuwa na badiliko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo maana ya ubatizo. Kulingana na muda, nataka nipate na nafasi ya maswali. Wale ambao watakuwa na maswali Tuweze kuuliza. Sasa niende katika kipengele kingine ambacho ni muhimu tukizungumzie. Tusipokiweka wazi watu wanaweza wasielewe. Maana watu wametusikia tukihubiri hapa na tunapinga Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanatumia kitabu cha Mathayo 28:19 wakisema pale kuna utatu.
Amina.
Sasa nyinyi mnakataa utatu, mbona mnabatiza kwa utatu? Sisi hatubatizi kwa utatu. Sasa nisomee kitabu cha Waefeso kwanza, nitengeneze mada. Katika kitabu cha Waefeso 4 nisomee mstari wa 5.
Efeso 4:5 inasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, mmoja,
Anasemaje? Bwana mmoja, imani moja, ubatizo Kwa hiyo ubatizo pia unapaswa uwe mungapi?
mmoja.
Leo kuna watu wananyunyiza, si ndio? Kuna watu wanaruka moto, si ndio?
Ndio.
Kuna watu wanazamisha katika maji mengi. Sasa tunaona tuna batizo ngapi? Tatu hizo, na zipo zaidi, lakini maandiko yanajua ubatizo mungapi?
Mmoja.
Lazima tufahamu ubatizo huo mmoja, na wale wote watakaotambua ubatizo huo mmoja na wa kweli watoke katika batizo walizobatizwa, watakuwa wamecheza tu. Kwa hiyo lazima tujue huo ubatizo na tujue unabatizwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tufahamu. Na Yesu ametuachia kielelezo. Yesu ni kielelezo. Hebu nisomee katika kitabu cha Marko 9. Marko 9 nisomee mstari wa 39. 9:39, kitabu cha Marko.
Neno la Bwana linasema,
Anasemaje?
akatwaa kitoto akamweka katikati yao.
9:39.
9:39 Yesu akasema, msimkataze.
Akasemaje? 9:39, ngoja nifike nisije nikaa. Ni 10, samahani. 10:39. Anzia 38.
10:38 inasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Inasemaje? Hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kunywea kikombe nikinywacho mimi?
Mnaweza kunywea kikombe nikinyweacho mimi?
Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Au kubatizwa?
Ubatizo nibatizwao mimi?
Wakasemaje?
Wakamwambia, twaweza.
Sasa lazima tujue ubatizo aliobatizwa Yesu, na sisi ndio tufanyeje? Tubatizwe huo.
Batizwe.
Tofauti na huo tutakuwa tunacheza. Yesu alibatizwaje sasa? Nisomee kitabu cha Mathayo 3:16. 3:16, kitabu cha Mathayo, tuone Yesu alibatizwaje. Maana ubatizo aliobatizwa yeye na sisi tunapaswa tubatizwe huo.
3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Inasemaje? Kumbe Yesu anapomaliza kubatizwa anapanda kutoka wapi? Sio alipokuwa amepiga magoti au kuchuchumaa au kusimama.
Majini.
Anapanda kutoka wapi?
Majini.
Anapanda kutoka majini. Kwa hiyo ubatizo unaobatizwa lazima ubatizwe na upande kutoka majini. Na tumeona maana ya ubatizo ni kuzamishwa, ni kuzikwa. Ubatizo ni kuzikwa, kuzamishwa, na unapomaliza kuzamishwa upande kutoka majini. Kiswahili kidogo tunaweza tukasema ni maji mengi. Hebu soma kitabu cha Yohana 3:23. 3:23 kitabu cha Yohana, ili tuone Yohana alibatiza wapi na kwa nini achague kule.
3:23 Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele
Inasemaje? Sawa. Kwa hiyo kumbe lazima kuwe na maji, alafu kimaliza kubatizwa upande kutoka majini.
tele majini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima upitie hatua hizo, huo ndio ubatizo. Lakini ubatizo sasa tunaenda kwenye point ambayo ndio nilihitaji tuzungumuze na tuache nafasi ya maswali, na hata kama kutakuwa na maswali huko nyuma tutakaribisha hayo maswali. Sasa Yesu amesema tukahubiri Injili na wale watakaoamini tuwabatize. Sasa kuna utata kidogo hapo, maana watu wanasema ya kwamba ubatizo sio kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanakuambia ubatizo inapaswa uwe kwa jina La Yesu. Yaani uzamishe mtu anasema kwa jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo hapana. Hilo fungu lilichomekwa. Hilo fungu lilichomekwa, ni madai. Ni madai hayo. Soma sasa kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, tulinganishe mafungu haya mawili kwanza.
28:19 Injili ya Mathayo.
Inasemaje?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Yesu anatoa agizo, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu. Alafu
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
kwa hiyo hilo ni agizo la Yesu. Ametoa agizo kwa wanafunzi wake. Sasa watu wanadai ya kwamba hapana, wanafunzi hawakufanya hivyo. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 kwamba wanafunzi hawakufanya hivyo na sisi tunasikiliza wanafunzi.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu.
Akasemaje? Subiri sasa, hapo ndiyo nataka tutafakari hapo vizuri, kwamba Petro anasema ya kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Alafu Yesu amewatuma, anawaambia ya kwamba mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo Mtakatifu.
Sasa tujiulize, je, hawa wanafunzi walitumwa walikiuka maagizo kule mbele? Jibu ni hapana, hawezi kutokumtii Bwana wao, kwamba waagize hivi alafu wakafanya hivi. Sasa hiyo inaleta sintofahamu kwa watu, inafikia hatua waseme unajua hili fungu ili, maana wanawatetea wanafunzi ya kwamba hawawezi kumkeuka Bwana wao, si ndio? Sasa kama hawezi kumkeuka Bwana wao, lazima hili lifanyeje?
Lilichomekwa.
Lilichomekwa tu, maana kama Bwana wao wanamheshimu na tunajua wanamheshimu, wangefanya hiki. Sasa kwa nini wao wafike wafanye hivi? Sasa nataka tutambue kwamba tunaposema kwa jina la Yesu, sasa anza kusikiliza vizuri. Kama ulikuwa usikilizi na yale ulipuuza, hapa sasa anza kusikiliza vizuri. Tunaposema kwa jina la Yesu hatuna maana moja. Kwanza, wanafunzi sio ubatizo tu waliobatiza kwa jina la Yesu, hilo uweke kwanza. Soma kitabu cha Wakolosai. Katika kitabu cha Wakolosai 3, nipe mstari wa 17. Sio ubatizo tu wanafunzi waliofanya kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza, kuna mambo mengi waliofanya. Tusichukue tu ubatizo peke yake ndio tukasema kwa jina la Yesu. Soma sasa.
Kolosai 3:17 inasema, na kila mfanyalo
Inasemaje? Sikiliza vizuri. Na kila mfanyalo
kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa nini?
kwa tendo, kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kwa neno au kwa nini? Anasemaje? Kwa hiyo kumbe kwa neno, kwa tendo na yote waliambiwa pia wafanye kwa jina la nani? La Bwana Yesu. Kwa hiyo kubatiza na pia waliambiwa batiza kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Si ndio? Nataka nitengeneze kitu uelewe. Kwa hiyo sio kwamba ni ubatizo tu ndio walibatiza kwa jina la Yesu, hata kula walikula kwa jina la Yesu, hata kuhubiri. Hebu soma Matendo ya Mitume 9:29. Ili nifungue ufahamu kidogo, tufunguane ufahamu kwamba kwa jina la Yesu haina maana tu ni kusema hivyo, utakuja uone huko mbele.
Matendo ya Mitume 9:29.
Anasemaje?
Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa,
Anzia 28 pale.
naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka, akawahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani.
Kwa hiyo tunaambiwa alikuwa akihubiri kwa jina la nani? La Bwana. Kwa nini? Sasa tuone kumbe hata kuhubiri walihubiri kwa jina la nani?
La Yesu.
Jambo lolote wanalofanya walifanya kwa nani? Kwa hiyo tusichukue neno moja tu ubatizo, sisi tuweke pale walifanya kwa jina la Yesu, kwamba walipopata mtu tunakubatiza kwa jina la Yesu. Sasa alipokuwa akihubiri alikuwa anasimama anasema Yesu. Hivyo?
Hapana. Hapana. Hakuwa anasema tu Yesu. Anafika tu tena pale Yesu, si kwa jina la Yesu. Kwa nini kubatiza tuseme tu walibatiza kwa jina la Yesu, tuseme kwa jina la Yesu. Alafu kwenye kuhubiri tuanze, mimi hapa nahubiri kwa jina la Yesu, lakini unasikia nasema Yesu. Nataka tupate kitu hapo. Ninahubiri kwa jina la Yesu, aje sasa na sisemi Yesu. Mathayo 18:20. Niongeze jambo jingine. Nataka nipanue tu uwanja kidogo ili tukija kujadili tujadili vizuri kwa pamoja.
18:20 Injili ya Mathayo.
Inasemaje?
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Wanapokuwepo wawili watatu wamekusanyika kwa jina.
nami nipo papo hapo katikati yao.
Tuulizane, hiyo kukusanyika kwa jina ni aje kama ni kutaja? Si tunaanza kupata kitu hapo kidogo kidogo, eti kwamba kukusanyika kwa jina, walipokusanyika kwa jina langu ni Yesu, kusema hivi Yesu. Hiyo kukusanyika kwa jina unaitengenezaje ili ilete maana? Kwa hiyo walikusanyika kwa jina la Yesu, walihubiri kwa jina la Yesu, walifanya yote kwa jina la Yesu, hata ikiwemo ubatizo. Sasa tuulize sasa, hili jina lina maana gani? Kwa nini aseme kwa jina? Jina lina maana kama tatu. Kwanza, jina lina maana ya tabia. Tabia, jina. Lakini pia jina lina maana ya mamlaka, jina. Lakini pia jina linakuwa na maana ya utambulisho, jina. Sasa tuanze kuweka uone itakavyokaa vizuri. Walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa mamlaka yangu, mimi nipo pamoja nao. Inakataa kanisa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatuletea shida.
Pana.
Kwa hiyo tukikusanyika kwa mamlaka ya Yesu. Sasa ukisema uweke jina tu ndio useme jina, maana yake ni moja tu kusema. Sasa utajikuta kila sehemu utakapokuwa unaona unashindwa kueleza vizuri. Lakini pia jina ina maana ya mamlaka. Nataka nikuoneshe kitu hapa kidogo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Sasa tunaambiwa Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
sikiliza vizuri, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Sasa Yesu anasema kwa kuwa amepewa mamlaka yote, anasema basi enendeni. Kwa hiyo Yesu anafanyaje?
Tuma
Anawatuma. Yesu anawatuma wakabatize. Kwa hiyo anapofika kule kubatiza hawasemi Yesu amewatuma, akawapa maagizo akasema mkabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wanapofika kule wanatimiza agizo hilo. Lakini Luka ndiye kaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Luka anakuja kutoa ripoti, anasema kwamba walibatiza kwa jina la Yesu. Yaani maana yake walibatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, ila aliyewatuma ni Yesu. Hebu ngoja nitoe andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17, takaa vizuri. Au soma Samueli wa kwanza 25 anzia mstari wa 5. Nataka nitengeneze kitu hapa, tupitie maandiko mengine. Biblia inajitafasiri yenyewe.
Samueli wa kwanza 25 aya 5.
Soma aya ya 5, tutakuja kusoma na aya ya 9.
Daudi akatuma vijana 10.
Sikiliza vizuri. Daudi akatuma vijana 10,
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli
akawaambiaje? Sikiliza pointi hapa. Daudi amechukua vijana wake 10 akawatuma, kweeni mwende Karmeli,
na kumwendea yule Nabali
mumwendee huyo Nabali
ili munisalimie.
ili munisalimie. Yani maana yake ili muende mkamupelekee habari zangu, si ndio?
Ndiyo.
Alafu akasemaje?
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie Salama,
Kwa hiyo Daudi anatuma vijana waende wakamsalimie Nabali kwa niaba yake au kwa jina lake, anawapa na maneno ya kufika kule waseme,
amani na iwe kwako,
mkaseme amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako,
na amani nyumbani kwako, na amani kwao wote ulio nao.
na amani kwa wote ulio Sasa tuangalie, je, aliyeandika hiki kitabu alipotoa ripoti alisemaje? Soma fungu la 9.
Aya ya 9 inasema, basi walipofika vijana wake Daudi,
Inasemaje? Tunapewa habari ya hawa vijana wa Daudi walipofika sasa, ili kupeleka zile salamu walizopewa na Daudi wakaseme. Basi walipofika vijana wake Daudi
wakamwambia Nabali
wakamwambia Nabali
sawasawa na maneno hayo yote
sawasawa na maneno hayo yote.
kwa jina la Daudi.
Hebu rudia tena.
Kwa jina la Daudi.
Sasa swali, walifika wakafika pale wote 10 wakasema Daudi. Maana walisema kwa jina la nani?
La Daudi.
Sasa walifika pale wakasema Daudi, alafu wakafanyaje? Malizia andiko.
Anasema kisha wakanyamaza.
Sasa tufanye hivi, walifika hivi Daudi, wakanyamaza. Walifanya hivyo? Maana si kwa jina la Daudi wafike waseme Daudi wakanyamaza. Hapana, walifika wakasema Daudi alichowatuma waseme, lakini anayekuja kutoa ripoti anakamilisha, anasema walisema hayo yote kwa mamlaka ya Daudi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mwende mkabatize kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Anayekuja kuandika Matendo ya Mitume anaandika naye kiufupi kama huku, anasema wakabatiza kwa jina la Yesu, sio kwamba walisema Yesu. Kuna maneno walipewa waseme.
Amina.
Hatujaelewa bado. Yeremia 14:14. 14:14 kitabu cha Yeremia.
14:14 Yeremia.
Tutatumia Biblia tu kwa sababu tupo watu wa madhehebu mbalimbali wanaosikia, lakini baadaye tutasoma na roho ya unabii pia kwa sababu ya ndugu zetu ambao wanazungumza kusema kwamba ubatizo ni kusema kwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, na tunaamini Ellen G. White ni nabii wa Mungu na alifunuliwa. Kwa hiyo kama wewe huamini, ni wewe tu huamini, inabidi uje ujifunze uweze kutambua na uweze kuamini. Kwa hiyo wale watakaoamini na roho ya unabii pia tutasoma tukithibitisha hiyo maana. Kwa hiyo tunajenga msingi katika Biblia pia, ili wale wanaosikia wajue hata katika Biblia haina maana hiyo tu peke yake. Soma andiko nilokupa.
Yeremia 14:14.
Inasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Sikiliza vizuri. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Wanatabiri uongo
Kwa jina langu mimi.
Sasa walitabirije? Bwana hivyo? Unajua mwaka huu mvua itanyesha, mambo ni mazuri. Ni hivyo, lakini wakajiona hebu soma andiko vizuri.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma.
Hivi unaelewa hiyo maana? Kwa hiyo kama wangekuwa wanatabiri ukweli, nani ambaye angekuwa amewatuma?
Mungu.
Lakini kwa sababu anatumia kutabiri uongo kwa jina la Bwana, anasema mimi sikuwatuma. Sijui ni mimi tu ndio ninaelewa hivyo, sijui na wengine tunaelewa hivyo. Haleluya, mkutano.
Amina, amina.
Nyakanazi Makambi 2025 tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Kwa hiyo kumbe tunaposema kwa jina la Yesu, wapendwa, tutambue ya kwamba ni kumaanisha Yesu ndiye aliwatuma. Wanafanya hayo kwa mamlaka ya Yesu, sio kwamba walisema kwa jina la Yesu. Hapana. Kwa tunaambiwa, Yeremia anasema kwamba anaambiwa na Mungu, hao manabii unaowaona hao wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma. Hebu endelea.
Anasema wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao.
Sawa.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo.
Yesu akaja kwao akasema nao, akisemaje?
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Alafu hapa katika Biblia anasema hao manabii mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema Sio kwamba ni jina kusema hivyo.
nao.
Kwa hiyo jina linamaanisha ametumwa, mamlaka. Sasa usiwe unaweka tu jina moja, ukiweka pale sasa ukiambiwa kila mfanyaro kwa neno, kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Sasa tendo nyinyi mmechukua tu hilo moja katika ubatizo kwa jina la Yesu. Haya, kula, kuoga, kulala, kutembea. Sasa hiyo ndio unajua pale ukiomba sijui na kuwa, mbona huko hamuombi kwenye kubatiza ndio iwe kwa tendo. Kwa hiyo walipokuwa wanahubiri kwa jina la Yesu wanahubiri, walipokuwa wakila kwa jina la Yesu, walipokuwa wakikusanyika kwa jina la Yesu, walipokuwa sijui wakifanyaje kwa jina la Yesu. Sasa kwenye matendo yote nyinyi mkaona mchukue moja ndio muweke kwa jina la Yesu mseme, mengine hamsemi. Sasa si unaona mnatumia maandiko vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa hiyo tunapozungumzia kwa jina, niweze kukomea hapo ili tuweze kutoa nafasi ya maswali, lakini pia kwa sababu tupo walimu wengi wengi, tunaweza tukatoa nafasi kwa ajili ya nyongeza, kila mmoja na kile ambacho Mungu amembariki kwa ajili ya kupanua somo ili watu waweze kupata uelewa vizuri. Maana ubatizo, tumeona ubatizo ni sehemu ambayo ni nyeti. Mtu anapoamini lazima abatizwe kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini tumeona ya kwamba katika ubatizo pia ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Wangapi wana maswali? Haya basi, nimeona mikono mingapi? Wawili. Sawa. Sasa kabla sijakaribisha maswali, basi nikaribishe nyongeza. Wangapi wanaweza wakawa na nyongeza? Naona mmoja pale. Basi karibu sasa kwa nyongeza, na baada ya hapo tutakaribisha maswali. Huenda katika nyongeza hiyo unaweza ukajikuta umeweza kujibu swali. Basi karibu.
Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru mwalimu kwa ajili ya kuiweka hii mada, maana tendo la ubatizo ni lango, maana asiyeamini akabatizwa haokolewi. Sasa limezungumziwa hili kundi, shetani ni mwerevu, amejifunza habari ya kuendesha akili za watu. Sasa hili ni kundi la kwanza, na hili kundi linalosema kwamba kubatiza kwa jina la Yesu na kusema kwamba fungu la Mathayo 28:19 ni fungu ambalo haliko sawa, linafundisha utatu. Mgogoro ulianzia hapa. Kuna kundi la pili ambalo sasa kwa kubatiza likifundisha kwamba kwa kubatiza ubatizo wa Mathayo 28:19 kwamba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kundi hili likifundisha ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni utatu ukielezea Mungu mmoja kwenye nafsi tatu. Sasa hili nalo tuliweke vizuri sasa, ikiwa yakiwepo maswali tuweze kuuliza kwa ujumla, ili kusudi ya kwamba tunaposema tunatengeneza na kurudisha misingi ya zamani, hakika tunatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru mwalimu kwa kuliweka vizuri kwamba fungu la Mathayo 28:19 ni fungu la Biblia na ni agizo ambalo Yesu aliagiza. Sasa tuangalie, je, Mathayo 28:19 ni utatu? Maana utatu unafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Sasa inabidi tuangalie katika Baba, Mwana na Roho, Biblia au Mungu anasemaje kwa habari ya Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie Mathayo 28:19, tuisome tena.
Halafu ndipo tuweke vizuri pale.
Mathayo 28:19 inasomeka, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Ndiyo. Inasemaje mtumishi? Ndiyo. Mkiwabatiza kwa jina, kwa majina, kwa jina, kwa jina, ndiyo.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tumeshajifunza na kuelewa maana ya neno jina. Jina linamaanisha tabia, jina linamaanisha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inabidi tuangalie katika Mathayo 28:19 pale, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inamaanisha nini? Kwanza tuangalie Baba, maana wenzetu wanasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndiye Mungu mmoja wa Biblia. Sasa Biblia inasemaje kwa habari ya Mungu mmoja katika hiyo Mathayo 28:19? Tusome Waefeso 4 mstari wa 6. Waefeso 4 mstari wa 6.
Waefeso 4:6.
Ndiyo.
4:6 Waefeso inasema 4:6 inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Inasemaje? Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Mathayo 28:19, Baba ndiye Mungu mmoja. Mungu mmoja sio Baba, Mwana na Roho kama ambavyo tulifundishwa na kuelekezwa, na tutasoma baadhi ya vitabu hapa tukinukuu moja. Kwa mfano, tulikuwa tukiapishwa hata kule tulikotoka. Ndiyo maana hata aliyebatizwa ule ubatizo wa kule kwa kweli aliapishwa kwa miungu ya Babeli. Sasa tuje fungu jingine likielezea tu kwamba Baba ni nani. Wakorinto wa kwanza 8:6.
Wakorinto wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
8:6 inasemaje mtumishi? Inasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo Mungu mmoja wa Biblia ni Baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa habari za mwana Biblia inasemaje? Maana mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana. Mwana ni nani? Hebu tumwangalie kitabu cha Mathayo 16:15, tusome tu pale.
Mathayo 16:15
15 na 16 tunaweza tukaunganisha pale.
inasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndiyo. Akawaambia, maana alikuwa amewauliza Yesu wanafunzi wake kwamba watu kule huwa wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wakasema mara Elia, mara mmoja wapo manabii, mara Yeremia. Yesu pale aliweka mkasi yale majibu, akakataa. Akauliza, na ninyi wanafunzi wangu mnasema mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwana pale ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye nini? Aliye hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tuangalie kwa habari za Roho. Tuangalie kwa habari za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa habari za Roho Mtakatifu, twende kitabu kile cha Warumi. Warumi 8 mstari wa 9, tusome pale.
Warumi 8:9.
Warumi 8 mstari wa 9 inasemaje?
8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo.
huyo si wake.
Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu, Biblia inasema ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Hiyo inakuwaje kwamba Roho Mtakatifu awe Roho wa Mungu awe Roho wa Kristo? Kivipi? Kitabu cha Injili ya Yohana 6 mstari wa 63.
Injili ya Yohana 6:63.
Ndiyo.
6:63 Injili ya Yohana
Inasemaje mtumishi?
inasema Roho ndiyo itiayo uzima,
Ndiyo. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo kinachotia uzima ndani ya mwili ni nini? Ni Roho.
Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunasoma katika Injili sasa ya Yohana 5:26 tuone maana kwa nini Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Ndiyo.
5:26 Injili ya Yohana inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Inasemaje? Inasemaje? Yesu anasema maana kinachotia uzima ni Roho, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, au maana kama vile Baba alivyo na Roho nafsini mwake, ndiyo vivyo hivyo
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kumbe Mungu, maandiko yanasema yeye humimina Roho.
Yeye ndiye chemichemi ya uzima, ndiye chanzo cha Roho. Tunaelezwa kwamba kwa mwana alimpatia Roho wake, na kitabu kile cha Wakolosai 1 mstari wake wa 19 tunaambiwa ilimpendeza Mungu utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwanae. Kolosai 1:19, tumalizie pale.
1:19 Wakolosai.
Ndiyo.
Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza
Kwa kuwa katika yeye, katika mwanae Mungu ilimpendeza utimilifu wote, yani wa uungu ukae.
utimilifu wote ukae.
Maana kwa mwana tunaposoma Injili ya Yohana 3:34, kwa mwana Mungu alimpatia mwanae roho pasipo kipimo. Ndiyo maana Warumi 8:9, Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na roho wa Kristo. Sasa tumeona roho wa Mungu hutolewa, Mungu humimina roho wake, uzima wake anatupatia na sisi. Kitabu kile cha waraka wa kwanza sasa wa Yohana 4 mstari wake wa 12 na 13. Kisha sasa nitasoma jambo hapa, nami nyongeza yangu nitakuwa nimeweka pale, kama kutakuwa na maswali tuendelee nayo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:12.
Ndiyo, inasemaje mtumishi?
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Mwanadamu aliyetenda dhambi hawezi akamwona Mungu akaishi. Kwa kweli hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu. Kwanza tusimame kwanza hapo kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati nini wowote.
Wowote.
Lakini Mathayo 5:8 Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani?
Mungu.
Mungu. Na Danieli 7 mstari wa 9, Danieli alimwona Mungu mzee wa siku ameketi kwenye kiti cha enzi, mavazi yake kama meupe kama theluji na nywele zake kama sufi nini safi. Mungu yupo, lakini hakuna mwanadamu aliyewahi kumwona Mungu. Lakini tutakapovikwa ujana wa milele tutaweza kumwona tutakapobadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini tukipendana Mungu anakaa ndani. Sasa tuangalie Mungu anakaaje ndani yetu. Malizia mtumishi.
Anasema 13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Mstari wa 13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake Mungu naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika ubatizo wa Mathayo 28:19 alioagiza Yesu ni ubatizo wa kibiblia. Watu wa Mungu warudishwe kwenye familia ya Mungu, washirikishwe tabia ya uungu. Pale tunapokuwa tumeshirikishwa Roho wa Mungu, Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anapotupatia Roho wake, sio kwamba ametupatia kiumbe kingine, hapana, ila ni uwepo wake ndani yetu. Tena Yohana Injili 14:23 Yesu anasema kwamba yeye na Baba yake wanakaa ndani yetu, maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo wa Mathayo 28:19 ni ubatizo wa kibiblia. Ili utumike vizuri, maana yake kwamba tunabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeona kwamba Baba ndiye Mungu mmoja, Mungu wa pekee na wa kweli. Mwana ni mwana Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Jina ikielezea habari ya tabia. Kwa hiyo tunabatizwa ili tupokee tabia ya uungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko sasa ambako fundisho hili la utatu limeweza kutengenezewa mazingira kanisa Katoliki, lakini pia likipenyeza kwenye madhehebu mengine, na kama tulivyoona masomo yaliyopita kwamba fundisho hili ndilo fundisho kiunganishi kwenye umoja wa makanisa. Ili uwe mwanachama lazima uamini kwa mujibu wa kitabu cha Kikatoliki kilichoko pale cha miaka 400 ya Kongresia, yani mkakati wa kanisa Katoliki kurudisha madhehebu chini yake. Ndiyo maana ilijikuta hata Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference walikataa ile misingi ya watangulizi wa sisi kama tulivyojifunza, iliyochapa mara ya kwanza ile ya mwaka 1844 ikachapa mara ya kwanza mwaka 1872, baadaye ikiwa 25 hadi 1889 28 mpaka 1914 ikiwa 28, haikuwa na utatu ndani yake. Walipofariki mwaka 1931, kama tulivyosoma vitabu, hata kile kitabu kinachosema wanavyoamini Waadventista wa Sabato ukurasa wake wa 5, waliibadilisha, na huo tuliona ni unabii ulitimia kama nabii Ellen G. White alivyooneshwa.
Katika kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza sura yake 25 ukurasa wa 204 aya ya pili, kwamba alionyesha kwamba wataikataa hiyo misingi, waliikataa ili watengeneze muungano na madhehebu mengine. Maana hilo ndilo fundisho mama. Ndiyo maana ubatizo tuliobatizwa huko, wale ambao wametoka mfumo wa General Conference, Roman Catholic na madhehebu mengine, wao kwa mfano sisi tuliotoka mfumo wa General Conference, kuna kitu kilikuwa kinaitwa kiapo cha ubatizo. Wangapi ambao wamebatizwa huko kwanza, ambao wamepitia? Unaona? Kwa hiyo tulibatizwa, ndio maana tumekuja katika ukweli na Mungu alivyoagiza, tumeamua kubatizwa tena ubatizo wa Biblia. Maana tuliapishwa hivi kwenye kanuni yao ya kanisa. Ni ukurasa wa 46 inaposema kiapo na ahadi ya ubatizo. Kiapo, nasoma tu hicho kiapo cha kwanza, maana wamekitanguliza mwanzoni. Maana usipokikiri hawakubatizi. Wanasema kwamba je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Si tulikuwa tunakiri tunasema kwamba ndio naamini hivi kwamba kuna Mungu mmoja, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Biblia imesema Mungu mmoja ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu sio umoja wa nafsi. Mungu ana nafsi moja kama ambavyo tumeendelea kujifunza. Lakini pia kwenye ahadi tuliweka ahadi hivi. Ndiyo maana tumevunja vile viapo, tumevunja zile ahadi, tukabatizwa tena ili tuingie kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watumishi wa Mungu kesho wengine watabatizwa, wengine wamepitia ubatizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliweka kiapo, tuliweka hizi ahadi. Angalia hii ahadi. Kwenye ahadi, kwenye kipengele cha ahadi, ahadi tuliulizwa. Ahadi anasema tuliweka ahadi kwamba naamini ahadi ya kwanza, maana ahadi ziko 13. Ahadi ya kwanza inasema naamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao ni umoja wa nafsi tatu za milele. Mungu sio ambao, Mungu mmoja sio Baba, Mwana na Roho. Mungu mmoja ni Baba. Mwanaye Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ana asili sawa na baba yake, katika nafsi ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaweka Roho Mtakatifu kuwa Mungu mwingine. Maana yake kwamba tulibatizwa katika ubatizo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, kwa mujibu wa kipengele kile cha msingi namba 2 kinachosema Utatu Mtakatifu. Huko tulikotoka wanaanza kunyambulisha. Namba 3 Mungu Baba, namba 4 Mungu Mwana, namba 5 Mungu Roho. Tukabatizwa. Hakuna Mungu Roho katika maandiko. Tuliona ya kwamba Mungu Roho ni kivuli cha shetani akiabudiwa kupitia fundisho la utatu. Yeye ndiye aliyekuwa tatu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika makundi haya mawili lazima injili ifike ili watoto wa Mungu wachukue uamuzi wa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Basi Mungu atubariki sana.
Amina.
Basi tukaribishe maswali sasa. Tunaona mikono ya maswali.
Sogea, sogea, mic haita.
Basi msogee tu kwa sababu ya mic ikiwa mbali nashindwa kunasa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina swali moja ambalo linaniweka kwenye wasiwasi. Sisi ambao tulikuwa wa SDA, na nadhani kwa muktadha wa muonekano tu jinsi ulivyo kwamba wengi tumetoka kwenye SDA, unaona? Na kwa sababu wote tumetoka kule na imeonekana ubatizo tuliobatizwa kule hauko kwenye maandiko. Na kwa sababu haupo kwenye maandiko, tunapaswa kufuata ubatizo ambao kwenye maandiko matakatifu. Je, yule wa kwanza ambaye sasa aligundua haya maandiko na akaona kwamba kweli kanisa limeasi katika njia ya Utatu Mtakatifu, akaamua sasa kufuata ukweli na kusema katika ukweli wenyewe, alibatizwa na nani? Na swali la pili, wakati Yesu anabatizwa kwa Yohana, maana Yohana alikataa, siwezi kushika hata kidani cha viatu vyako.
Mimi nafaa kubatizwa na wewe. Lakini Yesu akasema yafaa una nini? Ya maandiko yatimie, wafaa kunibatiza. Je, Yohana alibatizwa na nani? Asante. Hii nimeeleweka?
Umeeleweka. Ameuliza maswali kwamba aliyetangulia ambaye kwamba alitambua huu ubatizo sio yeye alibatizwa na nani, na akauliza Yohana na yeye alibatizwa na nani. Nimeona kuna mkono pale, basi karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo tuisome, nadhani ni hiyo Mathayo 3, si ndivyo? Mathayo 3 tuanze, naona mstari wa 10 na ngapi pale? 14, Mathayo 3. Kama kutakuwa na nyongeza kwa ndugu wanaweza wakaongeza, lakini hii tunaiweka sawa.
3:14 Mathayo.
Anza hapo mtumishi.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema.
Basi hebu tuanze 13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza tutulie hapo. Yohana tunaelezwa ilikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani akiwaambia watu watengeneze matendo yao au watengeneze njia zao. Tunaona kwamba kwa habari za Yohana, yeye aliitwa na Mungu. Na Mungu tunaona kwamba Mungu anapoita mtumishi wake anamtia mafuta, yani roho wake. Lakini licha ya kwamba Yohana aliitwa, lakini Yohana bado alikuwa anahitaji na yeye afanyeje? Abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alipoitwa akaanza kuhubiri, watu walioamini ujumbe wakaanza kubatizwa. Wakaanza kufanyeje?
Kubatizwa.
Lakini Yesu anapokuja, Yohana naye alikuwa anahitaji kubatiza. Okay. Kwamba ili ndugu zetu wanaotufuatia, kwamba Yohana yeye tunaona kwamba alikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani, ametiwa mafuta na Mungu, Mungu amemuita ili ya kwamba aweze kuhubiri ujumbe. Na alipoanza kuhubiri watu wakaanza kutubu, na wanapotubu wanabatizwa, wanapotubu wanabatizwa. Miongoni mwa wabatizwa anakuja Yesu. Maana Yohana alimtambua Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Ishara mbalimbali zilionekana kwa Yesu, hata mng'ao akaona tu kabisa, hata uso hajawahi kuona, ni wa mtu mpore asio wa kawaida. Kwa hiyo Yohana alikuwa akiwabatiza akiwabatiza, lakini na yeye akitamani kubatizwa. Tunaona kwamba Yohana akiwa ametiwa mafuta Roho wa Mungu na Mungu, tunaona kwamba anapobatiza yeye naye alikuwa anahitaji kufanyeje? Kubatizwa. Lakini Yesu anapokuja kwa Yohana, Yohana anamwambia Yesu kwamba ambatize. Kwa kweli ukiangalia Yesu hakuja abatize. Tusome kitabu kile cha Injili ya Yohana 4 mstari wa kwanza na wa pili. Injili ya Yohana 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana
Inasemaje? Ndiyo, kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
na kubabatiza,
Maana ukisoma kuanzia sura ya 3 kuanzia mstari wa 22 inaonekana Yesu alikuwa anabatiza huko Yordani, anafanya wanafunzi wengi. Mafarisayo wakakasirika kwamba alikuwa anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, Mafarisayo wakakasirika. Mstari wa pili,
lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi
Yesu hakubatiza, waliobatiza ni wanafunzi wake.
wake.
Kwa hiyo tunachoondoka nacho, Yohana ile nia yake na kusudi lake, Yohana na yeye alipaswa kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia haijatuambia kwamba Yohana alimbatiza nani, lakini Yohana alipaswa na yeye kufanyeje? Alilitambua hilo la kwamba na yeye anapaswa kufanyeje? Kubatizwa.
Kubatizwa.
Lakini tunachokiona kinachoendelea mstari wa 14 sasa na 15 tumalizie.
Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale
Lakini Yohana hiyo tunarudi Mathayo 3, maana tulikuwa tumeishia pale kwamba Yohana alimuomba Yesu ambatize, lakini kwa kweli Yesu hakumbatiza, bali Yesu alibatizwa na Yohana na kulikuwa na sababu. Tuisome mstari wa 14 sasa, au tuanzie 13 tutiririke.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Akamwambiaje? Kubali hivi sasa. Ndiyo.
Basi akamkubali.
Akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu akisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
Yesu naye anapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Nadhani ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hiyo ubatizo, kwa kweli ubatizo ukisoma Marko 16 mstari wa 15 kwamba kila anayeamini sharti afanyeje? Kwa hiyo Yohana naye ndani ya moyo wake alitamani kubatizwa.
Abatizwe.
Kwa hiyo Biblia imenyamaza kwamba ni nani aliyembatiza Yohana, lakini Yohana sharti na yeye alipaswa kufanyeje? Kubatizwa. Kwa hiyo yule ambaye aliupokea ukweli akauhubiri akawabatiza na wanapobatizwa naye sharti huo ubatizo autamani autafute abatizwe na watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru sana, nimeona nichangie kwa jibu hilo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mkono mwingine uko wapi? Aliyeuliza swali, majibu yametolewa. Kiu yako imekatwa au ubarikiwe na Bwana. Kulikuwa na mkono sehemu gani? Hapa hivi. Limejibiwa. Asante, ubarikiwe. Je, kuna mtu mwingine? Mtu mwingine? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sio swali ile naongezea kwa ile nyongeza ya kwanza ya Mwalimu Komesha aliongezea pale aliposema kwamba akikazia sana kwamba wanasema kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele. Hasa hapo nikawa na wasiwasi, nikaona nije niitoepo, maana tumeshajua Mungu mmoja ni Baba, lakini unaposema nafsi tatu za milele lazima tupatie nini? Ushahidi kwa Bible. Kwa mimi nimekuja kuweka nini? Ushahidi kwa Biblia kwamba Mungu ana nafsi moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza tuanze kuangalia kabisa maana ya nafsi, maana mtu anaweza kuwa anatamka kitu ambacho hakijui, hajui hata maana ya nafsi. Tusome 2:7 Mwanzo.
Mwanzo 2:7.
Naam.
2:7 kitabu cha Mwanzo kinasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tunaona kuna vitu viwili. Kwanza, Mungu ameshamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Sisi yani tulikuwa bado tuko mavumbi, lakini tuweze kulizoning, yani tuweze kutambua, ikabidi Mungu afanyeje? Apulizie pumzi ya uhai puani, ndio tukawa ni nafsi hai.
Nafsi hai.
Kumbe nafsi sawa na mwili jumlisha pumzi.
Pumzi.
Sasa pumzi ni nini kama sio roho? Hebu tulinganishe na Ayubu 27:3.
Ayubu 27:3.
Ndiyo, tuangalie, je, alichokipulizia Mungu puani kinaitwaje? Inaitwaje? Maana mtu kwamba roho ni pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu anakataa. Maana yake nini?
27:3 Ayubu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ishia hapo hapo. Kule mwanzo Mungu akapulizia nini? Pumzi ya uhai katika nini?
Pumzi.
Katika pua. Na hapa tunasema na hapa tunaona katika 27:3 Ayubu kwamba roho ya Mungu iko katika pua, katika pua.
Ndiyo.
Ushaona roho zinakaa pumzi. Kumbe hiyo pumzi ya uhai ndio roho ya Mungu.
Ndiyo.
Kwa Mungu alitupatia nini? Alitupatia pumzi ya uhai wa kimwili, lakini akatamani aendelee kukaa ndani yetu kwa njia ya roho wake. Yaani ili atupatie nini? Uzima wa kiroho, ili kwamba tusije tukafa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo basi kusema kwamba Roho Mtakatifu hawezi kupokelewa kwa kila mtu, maana siku moja akabanwa swali kwamba hasa Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai, je, mtu akifa huyo Roho Mtakatifu nani kwa amekufa? Kumbe jibu ni kwamba sio kwamba kila mtu anaweza kumpokea nani? Anaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwa wale wanaomkubali. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie sasa, je, kama nafsi sana mwili jumuisha roho, yani pumzi ya uhai, je, Mungu ana nafsi ngapi? Tulinganishe kwanza, tuanze na Isaya 48 ndio 11. Ndio Isaya 48:11 tu.
Isaya 48:11 neno la Bwana linasema, kwa ajili ya nafsi yangu,
Nao. Shia kwanza hapo, kwa ajili ya nafsi yangu. Rudia tena.
kwa ajili ya nafsi yangu,
Kwa ajili ya nafsi zangu.
Kwa ajili ya nafsi yangu. Hapo kama una matumizi sahihi ya akili unaweza kusema ni zaidi ya nafsi moja, kwamba Mungu amesema kwa ajili ya nafsi yangu.
Ni moja.
Anamalizaje?
Kwa ajili ya nafsi yangu. Anasema kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Basi mafungu ni mengi sana yanayothibitisha kwamba nafsi ya Mungu ni moja, lakini pia tuongelee mafungu mawili ya mwisho kati ya mengi, tulinganishe na Yeremia 22:5.
Yeremia 22:5 inasema, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi hamna haja ya kutoa hatia isiyo ya lazima kama umeshaujua ukweli kwamba Mungu ana nafsi ngapi? Mungu ana nafsi moja. Lakini je, Yesu ni nafsi ya pili? Hata Yesu mwenyewe alikuja kuthibitisha uelewa huo kwamba alikuja kutoa hiyo kauli kwamba Mungu mmoja ni muungano wa nafsi tatu. Kwa maana Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba Mungu ni mmoja tu aliye baba yake mwenye nafsi moja. Kwa maana hata Yesu Kristo alikuja kwa nafsi au kwa niaba ya baba yake, maana ni sehemu ya baba yake, hakuja kwa nafsi yake, yeye alikuja kwa nafsi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mafungu ya mwisho 7:28 Yohana.
Yohana 7:28 inasema, 7:28 Yohana inasema 7:28, basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako munakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu amesema alikuja kwa nafsi yake. Yeye amesema hakuja kwa nafsi yake ila kwa yeye aliyempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la mwisho kabisa tumalizie na 8:28 Yohana hiyo hiyo tuweze kuthibitisha.
8:28 Yohana, neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu akasema sifanyi neno kwa nafsi yangu bali
Amina. Sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
naam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu mmoja sio nafsi mbili wala sio nafsi tatu.
Amina.
Mungu ni mmoja, ni nafsi moja. Bwana Yesu asifiwe. Aliye Baba ambaye ana mwana wake wa pekee, ambaye mwana wake wa pekee ni sehemu ya nafsi yake.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Bwana awabariki kwa kuwa tumemjua Mungu wa kweli, hatuna haja ya kuendelea kuchelewa kufanya uamuzi. Bwana awabariki.
Amen. Kuna mkono, ni swali ni nyongeza? Nyongeza. Sasa kulingana na muda wetu tutapata hiyo nyongeza ili kisha nimsimamishe mwalimu kuendelea.
Wapendwa, kuna kitu kingine hapo tunahitaji kukiongezea na kukielewa kwa namna moja ama nyingine. Kimsingi lile andiko la Yohana 5:26, msomaji naomba lirudiwe ili ni nyongeza yangu niweze kuipa uzito kidogo.
Yohana 5:26, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Ndiyo. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Baba. Kwa hivyo Baba naye anampa nini? Anampa mwana roho wake. Kwa hivyo ile falsafa ya Mwanzo 1:26 kwamba natufanye mtu kwa mfano wetu inakuwa inafanana halisi, hakuna ujanja ujanja hapo, kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hapo ameekti kwamba sisi wanadamu uumbaji wetu hatukufanana na Mungu. Tumefanana na Mungu halisi kabisa. Kwa namna gani? Soma hiyo Mwanzo 2:18 hapo ili tugundue kitu na ili tuthibitishe kila ambacho Mungu anakizungumza kiko sahihi.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Endelea.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Ndiyo.
Aya 20.
Ndiyo.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Ndiyo. Sawa. Lakini ndiyo. Endelea.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu, tusikilize hapa sasa, ndipo pointi yangu ilipo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama,
akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
ndiyo, akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Asante. Kwa hiyo tunaona hii falsafa ambayo Mungu ameitumia hapa ndiyo falsafa ambayo inathibitisha ya Mwanzo 1:26 ya kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kumbe Kristo mwenyewe, tunaposema kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ina maana Kristo ametoka kifuani mwa Baba halisi.
Amina.
Kama ambavyo Hawa ametoka ubavuni mwa nani? Mwa Adamu.
Kwa Adamu,
Sasa falsafa ya Yohana 5:26 kwamba Baba, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, anampa mwana kuwa na uzima nafsini mwake, ndivyo hivyo jinsi Mungu anamuumba Adamu, anampulizia pumzi ya uhai. Hatuoni kwa Hawa, hakuna andiko kwa Hawa linalothibitisha kwamba Hawa na yeye anapuliziwa pumzi ya uhai. Kwa hiyo kumbe Hawa naye anaishi kwa pumzi ya nani?
ya Adamu.
Unaona hiyo falsafa ya Mungu.
Ndiyo
Kwa hiyo Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni halisi, hakuna ujanja pale. Sasa kuna kitu kidogo kingine hapa. Muongeza nyongeza aliyetoka amezungumzia pumzi ya uhai, kwamba kumbe pumzi ya uhai ni mavumbi na pumzi tunapata nini?
tunapata nafsi hai.
Nafsi iliyo hai.
Ndiyo,
Sasa hii nafsi iliyo hai, hii pumzi hii ambayo inapuliziwa ndiyo pumzi ambayo inapatikana kwa wanyama, ndiyo pumzi ambayo inapatikana kwa mbuzi. Kwa hiyo hata yule mtenda dhambi ana hii pumzi, lakini kuna pumzi ya uhai na pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
ndiyo.
Kwa hiyo pumzi ya uhai wa kiroho wa mtu ndiyo hiki hapa. Nisome katika kitabu hiki Tumaini la Vizazi Vyote, msomaji soma hapo, unaweza ukaanzia juu mpaka aya inayofuata.
Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 84 inasema amani iwe kwenu.
Ndio.
Ya Kiingereza ni ukurasa wa 805, hii ni 610.
Kurasa wa
Paragrafu ile ya kwanza inasema Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa kikamilifu,
ndio. Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa kikamilifu.
maana Kristo alikuwa hajatukuzwa.
Kristo alikuwa hajatukuzwa, hajapaa kwenda mbinguni kwa Baba.
Kujazwa kwa Roho kwa wingi
Kujazwa kwa Roho kwa wingi
hakukufanyika hadi baada ya kupaa kwa Kristo.
hakukufanyika hadi baada ya kupaa kwa Kristo.
Kabla ya kumpokea huyo,
Kabla ya kumpokea huyo, wanafunzi wale
wanafunzi wale wasingeweza kutekeleza agizo la kuihubiri Injili ulimwenguni mote.
wasingeweza kutekeleza azimio au agizo la kuihubiri Injili ulimwenguni kote.
Lakini kwa sasa Roho alitolewa kwa kusudi maalum.
Ndiyo. Naam.
Kabla ya wanafunzi kuweza kutekeleza wajibu wao rasmi unaohusiana na kanisa, Kristo aliwapulizia Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Kristo aliwapulizia Roho Mtakatifu.
Alikuwa anakabidhi kwao amana takatifu mno,
Alikuwa akikabidhi kwao amana takatifu mno.
na alitamani kuwaonyesha kwamba bila Roho Mtakatifu kazi hii isingewezekana kufanywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho Mtakatifu,
Sikiliza hapo, twende sasa vizuri hapo.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai wa kiroho
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu.
ndani ya mtu. Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
Kumjaza mtu Roho Mtakatifu
ni kumjaza mtu uhai wa Kristo.
ni kumjaza mtu uhai wa Kristo. Asante msomaji.
Amina.
Kwa hiyo kumbe ile pumzi ya uhai wa kiroho ndani ya mtu ni kumjaza mtu uhai wa nani?
Wa Kristo
Wa Kristo. Kwa hiyo mtu anapojazwa uhai wa Kristo, huyo mtu sasa ndipo tunarudi kule kwamba huyu mtu anakuwa ametiwa muhuri. Ina maana anapotiwa muhuri, matendo yake na muonekano wake unafanana na nani?
na Kristo
Na Kristo. Ni sawa na mtu ambaye anakuwa na pumzi ya uhai wa kishetani. Huyu mtu matendo yake unapomtazama anakuwa anaapia au anafanana na mambo yote anayofanya yanafanana kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na pumzi ya uhai wa kiroho wa kishetani, ambavyo sisi ambao kwa Kristo tunakuwa na pumzi ya uhai wa Kristo. Asante, asante.
Amina, amina, amina. Basi anaomba dakika mbili tumpatie ili na yeye atuthibitishie mawili matatu.
Asante sana. Unajua kuna ambao wanaweza kusema hicho kitabu mimi sina imani nacho. Sasa naomba tuthibitishe hayo maneno kwenye Biblia.
Ndiyo.
Unajua ifike wakati tusijibanze mahala fulani tunapotengeneza kichaka kwa mtu fulani. Hebu tutathibitisha hayo maneno japo kwa dakika mbili, tutafutie kitabu cha Galatia 4:6.
Galatia 4:6.
Galatia 4:6 tupate uthibitisho hayo maneno. Ni kweli Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo? Na hayo majibu yatoke kwa Mungu mwenyewe.
Galatia 4:6 naiona inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu,
Ndiyo. Nasemaje? Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Sikia hiyo, sikia hii kae vizuri. Mungu alimtuma Roho wa nani?
Wa mwanawe.
Sasa ndipo tunapoweza kuwa na matumizi mazuri ya akili zetu. Hivi roho wako anaweza kuwa mwingine?
Hapana.
Lazima uwe ndio wewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alimtuma Roho wa mwanae wapi?
Mioyoni mwetu.
Mioyoni mwetu, ambaye ni nani? Yule aliaye hapa, yani, si ndio?
Ndio.
Hebu kimbia basi kule Petro wa kwanza 1:11.
Petro wa kwanza 1:11.
Petro wa kwanza 1:11 linasemaje?
Neno la Bwana linasema, watakatifu ni Petro wa kwanza 1:11.
11.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Wakatafuta ni wakati upi
Hapo sawa. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa nani?
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo
Na Roho wa nani? Hebu endelea kidogo.
aliyekuwa ndani yao,
Aliyekuwa ndani yao. Sasa
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
alianza kuwa, hebu tukimbie ili kuokoa muda, tukimbie kitabu cha Matendo 16 mstari wa 6 na wa 7.
Matendo 16:6 na 7 inasema, wakapita katikati ya nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu,
Nitaishia tu hapo. Wakapita katikati ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Twende tuone huyo Roho Mtakatifu aliyewakataza alikuwa ni nani?
wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika
Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika ndiyo,
Asia. Walipofika kukabili Misia,
Walipofika kukabili Misia
wakajaribu kuenda Bithinia,
wakajaribu kwenda Bithinia.
lakini Roho wa Yesu
Sikiliza hili kaa vizuri. Lakini Roho wa Yesu hakuwapa nini?
hakuwapa ruhusa. Ruhusa.
Sasa kuna haja mengine tena?
Imetosha.
Labda swali likija ili tutanue zaidi. Asante sana.
Barikiwa sana mwalimu. Karibu mwalimu kwa ajili ya kuhitimisha majifunzo haya.
Basi mafundisho ni mazuri na imani watu wanatamani kuendelea kusikia, na hii ndiyo mikutano ambayo Mungu alikusudia, sio bendera yake. Mnarukaruka tu pale, kwaya zinakuwa nyingi, mafungu dakika mbili au mafundisho dakika mbili, alafu mtawanyika. Pana. Mungu anahitaji watu wake wapate elimu zaidi, na Biblia kama tulivyozungumza inakuwa na majibu ya kujibu. Yaani unasoma fungu linapata jibu kwa fungu jingine, kwa fungu jingine. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kuhukumu ya kwamba umezungumza maneno yako. Kwa hiyo hayo ndiyo makusudi ya Mungu. Lakini sasa tumetambua ya kwamba ubatizo ni muhimu na watu lazima watambue ubatizo, kwa ajili ya kuoshwa dhambi zao na kufa utu wake wa kale. Na kuna watu ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo, kesho kutakuwa na ubatizo. Lakini pia nataka nitoe wito. Nataka nitoe wito. Unajua watu tunapenda madhehebu yetu, lakini tumetambua ya kwamba kumbe ubatizo unaofanyika sio ubatizo ambao Mungu ameagiza. Sasa kipi unatakiwa ufanye? Sasa nisomee fungu la mwisho sasa, huku tukiwa tunasimama watu wa Mungu, nisomee fungu la Matendo ya Mitume 22 na ule mstari wa 16. Tukiwa tunasimama watu wa Mungu, andiko hili likiwa linakwenda kusoma Matendo ya Mitume 22 na ule mstari wa 16. Lazima tufanye maamuzi ya kiume.
Matendo ya Mitume 22 aya ya 16.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi sasa unakawilia nini?
Ehe. Basi sasa subiri kidogo. Kwa kuwa umeshatambua ubatizo wa kweli ni huu ambao tumejifunza kupitia maandiko matakatifu. Basi sasa unakawilia nini?
Simama ubatizwe,
Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, kilitia jina la Bwana wako.
ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lake.
Asante sana msomaji. Kwa hiyo huu ni wito ambao napenda kutoa kwa wale wote waliosikia ujumbe na kusema hakika kadri nilivyohudhuria makambi haya nimeweza kujifunza na kutambua ukweli nyingi na niko tayari kwa ajili ya kubatizwa.
Amen.
Ningependa watu kama hao niweze kuona hata mikono yao. Wale ambao wanasema ya kwamba hakika mimi nimesikiliza ukweli huu. Wale ambao ni wageni, acha wale ambao walijitoa pale nyuma. Nataka wale ambao ni wageni. Kama kuna mgeni amejaribu kufuatilia mikutano hii na alikuwa hajafanya maamuzi, acha nikupatie siri. Unapokuwa unachelewa kufanya maamuzi, ndipo shetani anapotumia nafasi ya kukupa mashaka. Pale moyo unaposadikishwa na Roho Mtakatifu, na hiyo ndio kumkufuru Roho. Watu wanasema kukufuru Roho ni kukataa Mungu Roho. Kukufuru Roho ni pale ukweli unaposadikishwa ndani ya moyo wako ya kwamba kinachosemwa ni kweli, lakini ukakikataa. Maana yule anayezungumza anazungumza kupitia Roho wa Mungu. Kwa hiyo unamkufuru Roho. Kwa hiyo tusipende kukawia. Kama kuna ukweli umetambua na kusema ni kweli, wangapi wapo tayari? Wangapi wapo tayari kwa ajili ya ubatizo? Wangapi wapo tayari? Najua maamuzi yanakuwaga ni magumu. Maamuzi huwa yanakuwa ni magumu kiasi kwamba unashindwa ufanye nini, lakini nikutie moyo. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Kama tulivyoweza kujifunza, ubatizo ni sehemu au una sehemu katika wokovu wa mwanadamu. Basi tunapokwenda kuomba sasa, ningependa tuweze kusogea mbele kwa ajili ya ombi. Lakini mzee wa kanisa, kuna watu wengine wanakuwaga na uoga. Kwa hiyo ningependa wageni, kama utakuwa una uoga wa kujitokeza mbele, nikutie moyo tu, kuwa kama Nikodemu, kuwa kama Nikodemu. Mzee wa kanisa atakapopita tutabaki wale tutakaohitaji ubatizo, lakini tumeshindwa kupita mbele, mzee wa kanisa atatupatia maelekezo. Basi tunapokwenda kuomba, nipende tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya upendo wako mkuu na wema wako mwingi kwetu sisi wa dhambi. Tunakushukuru kwa sababu ya neema ya pekee ulimtoa mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu ili kupata ondoleo la dhambi. Tumeweza kujifunza ya kwamba ubatizo unatuosha dhambi zetu kwa sababu ni ishara ya kufa na kufufuka pamoja na mwanao ndani ya maji mengi. Kuna watu ambao mioyo yao inakuwa na mashaka na wasiwasi, wakifikiria, je, huu ndio ukweli kweli? Endelea kuwatia moyo, endelea kuwatia nguvu ili waendelee kusimama imara na siku moja wakaweze kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kufuata ukweli huu na kuamua kubatizwa. Lakini wale walioendelea kujitoa, Bwana endelea kuwatia nguvu. Tunajua shetani anawatafuta watu kama hao ambao wanahitaji kumkimbia na kukufuata wewe Kristo. Simama pamoja na wao, uwatie nguvu ili kupitia uwezo wako wakasimama imara, na kutakapopambazuka, ubatizo utakapokwenda kufanyika, wakawe na ujasiri wa kusimama kwa ajili ya kukabili majaribu yatakayokuja mbele yao baada ya ubatizo.
Amen.
Masaya na wakati huu tunapotawanyika, na wakabidhi watu hawa mikononi mwako waliokusanyika hapa, Watakaporudi wengine majumbani mwao, waongoze njiani, lakini Roho wako Mtakatifu aendelee kuwatafakarisha yote ambayo tumekwisha kujifunza na kuwasadikisha katika mioyo yao.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu wewe ni mwema, tunaamini utakwenda kutenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.